Lakini ukiangalia da'wa ya salafia na da'wa ya Ansari Sunna ziko tofauti katika uslubu zao, lakini pia utaona ziko tofauti katika ule utekelezaji wao. Na katika vitu ambavyo vinatutofautisha sana baina ya sisi na wao ni takdimu fahamu salafi. Sisi tunaitanguliza fahamu ya wema waliotangulia, na wao wanatanguliza fahamu zao na fahamu za viongozi wao. Tofauti kubwa sana hiyo baina yetu. Juzi kuna huyu kijana wa kwenu hapa ambaye alifanya majadiliano na watu wa Maulidi, kwa sababu na yeye anajiita salafi, basi lile jambo limenasibishwa kwa masalafi wote kwamba masalafi wameshindwa. Yule sio salafi, lakini hata ukiangalia ile kaifia yake unajua huu sio salafi. Salafi anajulikana, ukimtazama ni huyu salafi. Sasa kama mtu hata adabu ya kuzungumza pia hana, atakuwaje salafi? Alafu akawawakilishe masalafi katika jambo kubwa kama hili? Haiwezekani. Lakini si kwamba katika lile jambo la maulidi eti yeye kashindwa, lakini kwa sababu hakuwa na adabu basi kaonekana kashindwa. Man takabbara wada'ahu Allah wa man tawadha'a rafa'ahu Allah. Mwenye kujikuza Allah humporomosha. Unaweza kuwa kwenye haki, lakini kwa kufanya dhambi ya kujinyanyua tu Allah akakushusha. Yaani kwenye mpaka macho ya wajinga sasa, hamna kitu huyu. Lakini huko kwenye haki, kwa watu wanaojua maarifa, kwani umezungumza haki. Yaani kwa sababu ya kuingiza ile tabia ambayo si tabia sahihi, basi Allah anaondoa baraka katika ile kauli yako na inakuwa haina athari yoyote. Lakini ukijinyenyekea Allah atakunyanyua. Kwa hiyo mtu kama utakwenda kufanya mnakasha kwa lengo utangaze jina, basi watakusikia tu jina lako ni fulani, umefanya mnakasha, lakini ulichokizungumza sio sahihi, kwamba hakina nguvu. Na hayo ndiyo madhara ya kukaa nje ya manhaji. Na sio kwamba sisi pia tunasema labda wale wazushi labda kuna lolote la kuzungumza kwenye maulidi. Ile maulidi na gazeti la Nuru, bora gazeti la Nuru kuliko maulidi. Ile kitabu ya Barzanji na gazeti la Nuru, bora gazeti la Nuru. Kuna mengine na afadhali taarifa za kweli zimetokea mtaani, au sio? Kile kimejaa uongo mwanzo mpaka mwisho, hakuna ukweli. Lakini kwa sababu tu kwamba ile adabu ilikosekana, baraka yale maneno yakakosekana. Kwa mimi natahadharisha pia vijana wasipende sana kuwasikiliza hawa mashehe ambao wanayatanguliza matamanio nafsi zao mbele. Lazima ujue ilmu yako unaichukua wapi na unakaa na nani. Na kwa sababu ni jambo watu wengi huwa wanasema kwamba mbona pale pia wamesema qala Allahu qala Rasul, pia wakati mwingine qala sahaba. Lakini ukikuwa makini ukiangalia unajua hakuna kitu. Na unaweza pia ukajua kama hali ni hiyo, basi kwa nini wanawachukia masalafi? Wana ugomvi gani nao? Kuna ugomvi gani baina ya hawa maanswari na masalafi? Kuna ugomvi gani? Kuna mmoja alizungumza kule kwetu akasema, sisi ndio masalafi wa mwanzo tulioanza kuitangaza da'watu salafia, lakini tulikuwa hatuwezi kulitumia hili neno salafia kwa sababu watu wangeikataa da'wa, na ndio maana tukatumia neno la ansari sunna. Sasa wewe angalia, tumetumia ansari sunna ilikuwa tabu. Je, tungetumia salafi ingekuwaje? Sasa maneno ya kukosa akili yale. Kwani katika haya maneno jepesi ni lipi? Ansari sunna na salafi lipi jepesi? Si salafi ni jepesi zaidi ha? Lakini kwa sababu wanatafuta kufanya talbisi kwa watu wamuone kwamba na yeye pia ni salafi, katumia lugha kama hizo, lakini kiuhalisia si kweli. Na ndiyo maana Hawakubali kuingia katika da'wa salafia. Kwa hiyo mimi nawatahadharisha vijana wakae mbali, wakiwa wanaelewa kwamba da'wa salafia inawalingania watu kuifuata haki na kulazimiana na wahai katika mambo makubwa na madogo na katika nyanja zote, na msingi wake ni watu wakae chini wasome. Wallahu a'lam.